Ephraim Mwansasu ni mtumishi wa Mungu ambaye ninamfahamu kwa muda mrefu. Ni baba yangu mimi kiroho na kihuduma jumla. Namzungumzia Mwansasu kwa namna kwamba ni mtumishi wa Mungu mwenye bidii ya kumtumikia Mungu na mwenye kumpenda Mungu sana. Kwa hivyo tumepoteza mtu wa muhimu sana katika tasnia ya Injili, kwenye uimbaji, kwenye huduma ya uchungaji. Kwa tumepoteza mtu muhimu sana. Namzungumzia kwamba tumepoteza jembe, mtu ambaye alikuwa ni baba, alikuwa ni baba kweli, mtu mwenye upendo. Yeah. Cha kwanza nilichofikiria tu ni kile kitu ambacho alichokuwa nacho, huduma alikuwa amebeba. Mwansasu alikuwa na kitu kikubwa, alikuwa na kibali kikubwa. Mwansasu alikuwa popote akifika, yani ana kibali kikubwa. Kwa hiyo nilikumbuka kile kitu alichokibeba, nikasema Mungu, huyu mtu alinipa kitu cha thamani sana. Wacha kama ingewezekana, maana alituambukiza wengine na kama kuna wengine pia aliwaambukiza, maana amezaa watoto wengi kiroho kihuduma. Kwa hiyo nikakumbuka huduma alikuwa amebeba na bidii ya kumtumikia Mungu. Yeah.
Na kitu gani sasa utakikumbuka katika kipindi kizima cha uhai wa maisha yake?
Nitakumbuka tu bidii yake kumtumikia Mungu, na najifunza bidii ya kumtumikia Mungu, kumpenda Mungu sana. Yaani alikuwa mtu ambaye anaga kazi nyingine zaidi ya kumtumikia Mungu. Ubize wake wote aliwekeza kwa Mungu. Nitakachokumbuka na ninachojifunza kuwekeza kwa Mungu. Mwansasu aliwekeza kwa Mungu. Yeah.
Labda ukiwa kama mtu wake wa karibu, mara ya mwisho kuongea naye ilikuwa ni lini na alikuambia kitu gani kama unakumbuka?
Mara ya mwisho mimi kuongea naye ilikuwa ni Jumanne iliyopita ile. Nilikuwa Mafinga. Nilimpigia simu akasema, mwanangu sijisikii vizuri, ninaumwa, niombee. Nikasema baba, Mungu atakusaidia, utakuwa salama, utapona. Aliniambia neno moja. Mara nyingi nikiwa nikiona naye nikimpigia simu alikuwa anasema, Ammy, mtumikie Mungu. Mara nyingi hilo ndio neno ambalo ameniachia. Kuna siku alinipigia simu niongea naye sali moja, akasema, Ammy, mtumikie Mungu mwanangu, nimekufundisha kumtumikia Mungu. Hicho ndo alichoniachia. Akasema tumika, usiangalie watu wanasema nini, wewe angalia kazi ya Mungu.